Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Bububu, ni kijiji hiki kinaitwa Bububu, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao umesimamiwa na ndugu yetu Brother Saleh kutoka UK, na alhamdulillah mradi umekamilika. Kwa hivyo tumwambia ndugu yetu Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Tulipokuja tuliambiwa kwamba msikiti umefungwa kwa vile kuwa hauna maji. Kwa hivyo nina imani kuwa leo mtaufungua msikiti, ama vipi mzee?
Naam, tutaufungua. Ama kwa hakika, kwanza ni furaha kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tatu, tunakumbushana juu ya haya majukumu ambayo yalikuwa yanatukabili. Kwa kweli haya maji, basi maji ni uhai. Hapa tulikuwa kama ambaye tumekufa. Msikiti tumejenga vizuri, madarasa tumejenga vizuri, maji hakuna. Ilikuwa ni tatizo kubwa sana ambalo lilikuwa linatuumisha akili. Na wallahi thumma wallahi, tumshukuru ndugu yetu Abu Shuraim na timu yake ambao wamekuja ili kututia pondo sisi. Kwa sasa nasema kwamba wananchi ama ndugu zetu ambao wako katika huo mji kwa kweli watafaidika sana na masala ya maji. Na tunasema kwamba Abu Shuraim na timu yako tunaiombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msimame hivyo hivyo mlivyo na mzidi kusaidia majukumu kama haya ya maji. Kwa hiyo tunasema ni shukurani kubwa. Tulikuwa na mengi ya kuongea, lakini vile ndugu zetu wengi ambao tulikuwa nao hapa, kila mmoja amekwenda zake. Tulikuwa tunajua ni saa 3, saa 4 ndio tulikuwa tunafungua, lakini kwa vile tumechelewa, yote ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini zetu katika mji huu tunasema ni shukurani. Na hii madarasa wallahi, kwa uwezo wa Mungu, maadamu maji imepatikana, hii ni madarasa kubwa ambayo ni branch ya madarasa yetu ya Nur Islamic Orphanage ambayo kwa sasa imepiga hatua kubwa sana. Tunaomba wakati mwingine Abu Shuraim tutembelee madarasa yetu ama tutembelee wanafunzi wetu ambao wametoka katika hii madarasa inayoitwa Nur Islamic Orphanage. Madarasa hii mpaka sasa nasema maendeleo yake tumeweza kupata digrii 9. Tuna digrii 9. Digrii ya kwanza nafikiri ni msichana wetu ambaye alifanya masters juzi na amemaliza, anaitwa Hadija Juma Nyendesi. Huyu amefanya masters in science and bioinformatics, amechukua master degree. Na kuna kijana wetu mwingine mdogo tu, yeye amesomea medicine and surgery huko Homa Bay. Na yuko mwingine ambaye ni attorney general wetu huyo ambaye
Hao walikuwa wakisoma hapa ni kama mayatima ama?
walikuwa wakisoma kama wote ni mayatima. Kwa hiyo tuna huyo Salim Gombeni ambaye tunafahamu kama attorney general ambaye yuko Kwale, ukimuuliza atakwambia. Alafu tuna kijana wetu anaitwa Shaban Senior. Kuna wawili, Shaban Senior na Shaban Junior, ambaye Shaban Senior anafanya saa hii marine engineering sehemu ya Eldoret, na kuna Shaban Junior ambaye anafanya accounts. Na tuna vile vile kijana anaitwa Ali Makanga. Ali Makanga yeye anafanya mambo ya biashara, commerce. Na yuko mwingine wa mwisho ambaye anafanya human resource management kama mimi, ambaye yeye amemaliza human resource management. Kwa hiyo amechukua degree. Kwa hiyo ni mji ambao kwa kweli miaka hii michache inayokuja, kama hao watapata kazi, na hakika wanaweza kusaidia vya kutosha katika serikali yetu tukufu ya Kenya. Waliomaliza ni wawili, watatu kama ninavyosema. Huyu anafanya medicine and surgery amemaliza mwaka jana.
Na huyu mwingine Hadija pia amemaliza mwaka jana, Hadija Juma ambaye amefanya Masters in Science and Bioinformatics.
Wanafunzi kwa jumla wanaosoma hapa ni wangapi?
Kwa sasa, kwa sababu maji ilikuwa ni shida, tuna wanafunzi 15 kwa sasa, lakini watu kila siku wasema tutakuleta, tutakuleta, ambia haya, tulieni, tulieni, bado tuna matatizo. Na hii shamba ni kubwa, imeenda mpaka huko, kuna barabara nyingine huko ambayo inapitia. Hii shamba ni kubwa ambapo tuweza kujenga wakfu hapa, kujenga maduka ya kusaidia huu mji, tukajenga nyumba za walimu. Hii ni madarasa peke yake. Kwa hiyo tuna shida nyingine kama hizo ambazo tukikaa pamoja tunaweza kuzizungumza inshallah, tukaangalia vile tutakavyosaidiana. Kwa hiyo Abu Shuraim, Mwenyezi Mungu akubariki na timu yako.
Sote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ama mimi ni kuwapongeza watu wa kijiji hichi, ingawa mimi ni mwanzo kuja hapa na mwanzo kuwajua, lakini kulingana na mzee wetu yale aliyozungumza ni mambo ya kutia moyo pakubwa sana, na kizazi kukiokoa kizazi kitakachokuja ndicho malengo makubwa katika haya ambayo tunaishi katika hii dunia. Kwa hivyo matarajio yangu kulingana na hii kamati na malengo yenu ambayo mko nayo, basi naona kiangaza kikubwa ambapo hali ya baadaye itakuwa insha Allah taala. Mimi nawapongeza mukae na juhudi hino bila kuvundika moyo insha Allah taala, na wale watakaiona hino klipu hino video yetu, basi insha Allah wawe na moyo, waone natokee mwingine naye aone atatanguliza vema gani katika sehemu hino ambayo nyinyi mnaishi. Shukrani sana kunipa wakati huu na mimi nikaongea.
Kwa upande wa madeski hamna madeski nafikiri hapa.
Hatuna madeski, hatuna madeski, hatuna viti, hatuna hata meza. Na hizi louvers pia za madirisha, watoto wanapigwa na baridi vibaya. Na floor hapa tuseme Mungu akisaidia tukipata pia tungefurahi sana.
Basi inshallah ndugu zetu watazamaji wapendwa, wanaona kule na imani watayafanyia kazi haya tuliyozungumza inshallah.
Na
Na madeski inshallah akitokea mfadhili mahali ambapo haswa pastahiki kununuliwa madeski ni kiwanda cha Mandhry Motivation kinachosimamiwa na Babu Ali. Inshallah tutapata madeski mazuri ya kuwasulihi wanafunzi inshallah. Kwa hivyo tukipata ufadhili wa madeski tutafurahi sana. Na kiwanda hiki cha Mandhry Motivation wanauza deski moja shilingi 2500 la mtoto mmoja. Na ikiwa ni mengi kwa jumla inakuwa ni 2000.
na vitanda
Kwa hivyo na vitanda ni body so
ni boarding. Kwa hiyo tukipata vitanda inshallah kwa uwezo wa Allah tutafurahi zaidi na zaidi. Asante.
inshallah. Sasa tutakwenda kufungua maji inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
La ilaha illa Allah. Alhamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe, amjazi kheri huyu mfadhili wetu aliweza kufanya kheri kama hii inshallah.
Amin. Amin.
Sasa kazi ni kwetu sisi tuingie kuswali ili tuweze kuyatumia hayo maji.
Ndio.
Kazi kwetu sisi wenye kuingia kuswali sasa.
Sasa mtatupa ruhusa basi. Afwan, ningelikaa lakini tuko na wageni leo pale.
Mimi niko pata Likoni ya kule, lakini nimealikwa nikaja. Nifanye kualikwa tu nikaja hapa. Mimi naishi kona mpya kule Likoni. Inshallah.
Afwan, ningelikaa lakini tuko na wageni.
Amin inshallah.
Okay. Afwan jamaa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.